Miezi chache iliyopita tulipoteza Wakenya 42, maisha ya Wakenya 42 kwa sababu ya mafuriko katika mto huu. Jamii 22,000 walitoka hapa kwa sababu ya hatari ya wao kubebwa na mafuriko. Shida ambayo tuko nayo hapa ya mambo ya climate change, shida ya mafuriko, shida ya sewage, shida ya solid waste, shida ya pollution ambayo imefanya mto huu kuwa ni mto mchafu, mto mwenye inanuka vibaya. Tunataka kuibadilisha hiyo shida, tunataka tuitengeneze opportunity ya hawa vijana. Nyinyi vijana tutawa recruit kama ile program ilikuwa pale mbeleni, lakini sasa hii program tumeitengeneza tofauti ili tuwe na outcome. Tunataka tukimalizana na hii kazi baada ya miaka 3, 4, mto huu uwe na maji masafi na uwe na samaki katika mto huu. Mto huu uwe tumeipanua mahali hapa, iwe ni green space, watu wanaweza kutembea hapa, watoto wetu wa Kenya badala ya harufu mbaya ambayo iko hapa, wanaweza kutembea mahali kuna usafi. Hii Nairobi River, inshallah, kwa mapenzi ya Mungu, tunataka hii Nairobi River ndani ya mwaka moja iwe imebadilika. All of us, if you are going to be polluting the river, you must prepare to make sure that you are held to account and you pay for it. If you are not in good behavior, know that you are going to pay for bad behavior.